Tunaumia, sisi tunaumia, tunaumia. Kuna vitu mnatakiwa mnaripoti, kuna vitu mnatakiwa mnaripoti. Sisi tunaonewa, kuna vitu mnatakiwa mnaripoti. Kuna vitu ambavyo sawa. Mwisho wa siku mnaenda kulalamika, sisi tunalalamika, sisi hatulalamiki. Sisi tunataka mpira uchezwe haki, sisi hatulalamiki. Mpira kama sisi hatulalamiki.
Habari, mnachukua habari za Yanga,
Mpira tunaujua, hatuwezi kulalamika, mpira tunaujua.
Mashabiki sisi
Umeelewa bwana? Sisi tukifungwa tunajua hii mechi tumefungwa.
Mkaseme popote.
Umeelewa? Tukishinda tunajua tumeshinda kwa uwezo.
Tokeni, tokeni. Viongozi watuachie Yanga yetu, tumechoka. Watuachie Yanga yetu.
Tokeni, tokeni.
Mwalimu anatuangusha. Mwalimu mwenyewe ndo alikuwa akitakiwa kufanya substitution, au sio? Alikuwa anamtoa Faridi, yule Sapongo alikuwa anabaki. Sapongo alikuwa na uwezo mkubwa, walikuwa wapande wa mafulubeki, unanielewa vizuri kaka? Lakini mwalimu anaogopa kufanya substitution za maana, anafanya sabu za kijinga, au sio? Kaseke yule pale alikuwa anatoka mapema, au sio bwana? Anang'ang'ania. Umenyelewa mzee baba? Tunaumia. Umenyelewa mshikaji wangu? Faridi katuangusha. Sapongo alikuwa anabaki, Faridi anatoka. Umenyelewa? Kisinda yule pale, Kisinda alikuwa amechoka. Mwalimu anaogopa kufanya sabu. Tuanze kumlaumu refa nini? Matokeo tunatafuta wenyewe. Unataka ubingwa kwa nini? Unataka ubingwa? Ubingwa unaangusha pointi 6 leo. Pointi 4 tumeangusha. Unataka nini sasa? Tuache tuchukue ubingwa wengine.
Jumamosi mnacheza na Mtibwa Sugar. Mchezo kama huu ambao mnaenda kwa vaa Mtibwa ambao pia wana uzoefu mkubwa na wana experience kubwa.
Kaka, mimi cha kwanza nikwambie kitu kimoja, naweza nikamnunia mke wangu leo nyumbani. Mechi ijayo siji. Naumia kaka. Wana Yanga wenzangu leo wamekonda sababu ya matokeo. Basi mimi hata pressure sina leo, nakwambia pressure iko juu. Umeelewa vizuri kaka? Mwalimu katuangusha mwenyewe. Faridi alikuwa anatoka, Kaseka alikuwa anatoka, Kisinda mwishoni angemtoa, angemtia hata Coutinho yule pale angeenda kutusaidia. Umeelewa vizuri kaka? Ukitaka ubingwa una fight.
Kwa safari hii ubingwa vipi?
Ubingwa Mwenyezi Mungu ndo anayejua masuala ya ubingwa. Tunaweza tukachukua vile vile. Kuanguka sio kwamba ndio mwisho wa safari. Unaweza ukanyanyuka ukaendelea na safari, ila viongozi wetu wazinduke. Viongozi wa Yanga wamelala. Umeelewa? Miaka 86 leo tuna draw nyumbani. Future gani? GSM wanafanya kila kitu. Viongozi wamelala tu. Wanalala nini sasa? Zama za kuamka hizo, waamke viongozi. Miaka 86 leo tunakusherehekea na stress zimetujaa vichwani. Unanielewa vizuri kaka? Sisi tunaenda kuongea nini mtaani huko kaka leo? Jamani kweli nini jamani?
Namaanisha nafasi ya kiungo. Angalia Mauya alipotea kabisa toka kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kifupi mwalimu alichemka jinsi ya upangaji wa hii mechi, kwa sababu kwanza kumbuka tumetoka kudraw kule Mbeya. Tulidraw Mbeya kwa kuhujumiwa. Naona hapa tena mwalimu amekuja anaanza kupanga timu tofauti. Alafu vile vile labda tu niwaombe viongozi wa Yanga. Mimi naamini kwamba viongozi wa Yanga wanaweza kusikiliza maoni yetu. Sisi timu yetu bado kuna makando kando yako pale ndani. Viongozi inabidi wakae watafakari. Shida ugonjwa wanafuga wao, kwa nini hawataki kusikiliza vitu ugonjwa wanakaa nao ndani? Kwa hiyo kwa kifupi tu tuseme kwamba viongozi watafakari ni jambo gani ambalo linafanya kwamba tuweze kutoa sare mfululizo. Tunahujumiwa penalti ya mwisho hapa. Inatokea pale nafasi ya kupata penalti. Kule mbele ilitokea wenzetu imetokea penalti dakika ya mwisho wamepewa. Sisi leo penalti ya wazi kabisa tunanyimwa. Lakini utashangaa viongozi nao hilo watalikalia kimya. Unaona? Kwa sababu sijajua shida ni nini kwamba kinachofanya kwamba washindwe kuzungumzia hilo. Lakini kwa kifupi niseme tu kwamba mimi mechi hii matokeo sijafurahishwa nayo kwa kifupi.
Makando gani ambayo yapo Yanga?
Na?
Makando kando gani ambayo yapo Yanga?
Kuna baadhi ya watu wanatuhujumu pale Yanga. Umeelewa? Baadhi ya watu pale Yanga wanatuhujumu. Huo ndio ukweli.
Ni
Pembezoni kabla ya kuzungumza hili neno hili, tunaumia sana kwa sababu timu inapofanya vibaya hakuna unachokifanya wewe ndani ya klabu.
Kila kitu kitasimama.
Yes, huwezi kuuza, huwezi kufanya kitu chochote, mambo wote yanakuwa yanasimama. Sawa, timu ikifanya vizuri kuna morali, hata mashabiki wana uwezo kuja uwanjani wengi. Sawa, mashabiki vile vile wanakuwa morali kununua jezi. Umeona bwana, hiyo ndio inavyotakiwa. Lakini kama hivi tunakuwa tunaumizana kweli jamani, sio siri. Tujitahidini tu kwa moja, umoja uwepo, umoja ni ushirikiano. Umoja ushirikiano, utengano ni udhaifu.
Yes.
Tuwepo hata sisi msamtama mnakuwa mnatuliza na ndugu yangu. Bwana kuna nini? Tunaweza tukaingia kuna huku bwana kiongozi hapa kuna moja mbili tatu. Hii ingawa sana tuzarau labda mikono tunaenda mtu akuya aliangalia ile limepaka mishizi kaa chini. Aliangalia kumbe kuna watu sio wenyewe tunakaa na wazee. Vile vile watu wenye heshima zao. Bwana Mike kuna moja mbili tatu bana hivi na hivi Mike bana kwamba nini uzeni hivi. Tunashindwa kuongea kwa sababu wale watu hawapo na sisi karibu, tunafanyaje? Ndio maana tunaamua tuyaache, ila matokeo tunapata uwanjani. Kuna watu tujengea uwanjani washaanza kusema Yanga huko hapati matokeo. Yanga hapati chochote. Kweli tumeona matokeo ndio haya. Hivi kwa hiki tunaendelea hivi kweli jamani, ubingwa tutachukua kweli? Hizi sare sare kweli. Ni heri ufungwe hata mechi mbili ujue umepoteza kulikoni kutoa sikusema.
Swala la ubingwa linawezekana kwa sababu matokeo hata wale wenzetu wanacheza.
Swala ubingwa inawezekana. Ila wenzetu nje wanatucheza matokeo ajabu ajabu.
Sisi na ndio maana jeshi, unasikia jeshi?
Na ndio maana ili kupambana vizuri tushirikiane wote kwa pamoja, tupambane.
Jeshi. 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 Wote kwa pamoja.
Njoo, njoo.
Blaza, naomba nisikilize sawa.
Haya,
Na sio ongea, mic iko hapo. Jina lako nani?
Sawa. Naitwa Legian Tweve.
Twende zetu mzee mwenzangu, sema la kwako.
Sawa. Nakwambiaje Yanga kama Yanga mpaka dakika tumeshatekwa. Sawa. Mimi nakwambia tumeshatekwa kwa sababu gani? Yaani Yanga tumeshatekwa kwanzia ukiangalia kwanza rais wa TFF. Sawa, Simba. Anayefuata Simba. Anawapanga wa marefa hawa. Ni Simba. Sawa. Shabiki wa Yanga mechi kama hii ya Kagera, sawa. Uje hapa uwanjani usiku, hapa shabiki wa Simba unaingia vyovyote unavyotaka. Sawa, lakini shabiki wa Yanga hapa uingii. Unanielewa?
Jezi.
Sawa, yani ukisema mimi shabiki wa Yanga mechi kesho mechi sisi ndio wenyeji, uingie hapa. Anaingia mgeni ambaye tunamkabisha sisi ndio anaruhusiwa kuingia. Sawa. Sasa mpira hauko hivyo. Sawa. Mpira unatakiwa kutumia nguvu nyingi. Yaani sisi hapa Tanzania hata unakuta hata timu ya taifa hatufiki mbali kwa sababu gani? Mipango mingi kuliko utekelezaji. Yaani watu kusema yani timu watu waoneshe uwezo, hawaoneshi uwezo. Sawa. Watu wanataka mipango ndio inatawala, ndio maana hata timu ya taifa.
Mdogo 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 mdogo. Timu pinzani wanaruhusiwa kuingia kwenye viwanja, si ndio?
Basi twende na mimi hapa.
Wanaruhusiwa kuingia viwanja na watu ambao unasema wako uongozi huko ambao ni wa upande mwingine, si ndio? Wanaruhusiwa kuingia kufanya nini katika viwanja hivi?
Ndio hilo swali ni tuwaulize wao, wanaingia kufanya nini hadi mechi haiwahusu.
Wewe ndio unaongea, mimi nakusikiza wewe.
Mimi ninakwambiaje? Wao kwa nini turuhusiwe sisi ambao sio ndio wenyeji wa mechi.
Tunazuiwa.
Sawa. Wanaingia ambao mechi haiwahusu kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Sasa tuende kwenye mchezo wa leo 3-3, mmetoka Mbeya 1-1. Tatizo la klabu yako, achana mambo yako kuingia usiku na nini. Ukiangalia mpira hivi unaona shida ya Yanga iko wapi?
Yanga haina shida yoyote. Sawa.
Matokeo haya manake ni kawaida.
Wasikiliza. Waamuzi sawa, kwa sababu wanapewa maamuzi kusema amueni hivi.
Kikwazo.
Sawa, amueni hivi ndio matokeo yanatukosti sisi.
Matokeo toka juu.
Yanga haina, tumesajili vizuri, tuna wachezaji wazuri, sawa. Lakini maamuzi yanayotoa na maamuzi ni maagizo wanapewa kwamba fanyeni hivi.
Wanapewa maagizo eh?
Ndio wanapewa maagizo.
Wanapewa maagizo.
Ili amnufaishe nani ya maamuzi?
Simba.
Simba. Simba na bebo hapa.
Ndio Simba ndio anayebebwa.
Kwa hiyo bingwa msimu anatengenezwa kwa Simba kwa maneno yako.
Manake na kwa mpango huo blaza wamesema kwa mpango huo kama kwa sababu wana mipango tayari. Bingwa wao wameshamuandaa. Haina haja ya ligi. Wateue, wamteue kama Messi.
Apewe.
Wamteue kama Messi.
Ligi ifutwe.
Wasema Simba mteue kama Messi, sawa.
Wamteue kama Messi Simba manake. Apewe taji.
Apewe taji nenda. Hatuna tatizo. Sio mnatusumbua, tunatumia hela nyingi kusajili, sawa.
Viingilio
Viingilio vyetu, sawa. Tunapoteza muda wetu, sawa bana. Timu inakaa kambini Africa Town, sawa. Alafu nyinyi mnatoa maagizo kusema jamani, amweni hivi kama Simba ndio, yaani kama amweni kama Yanga leo afungwe au leo iwe draw. Yaani refa ndio ana maamuzi yote leo kusema
Sasa neno moja la msumari kwa viongozi wa Yanga. Hebu uzungumza na viongozi wa Yanga kwa hali ilivyo sasa.
viongozi wangu mimi sina tatizo nao. Sawa. Viongozi wangu sina tatizo nao. Najua wanafanya jitihada zote. Timu inakaa kambi nzuri. Sawa. Yanga sasa watu walimu mshahara. Sawa bana. Yanga maisha mazuri. Sawa. Wanaotukwamisha sisi ni waamuzi.